F Benga Makers.
Le dinosaure. Bye. Oni mwana wa mama Laeli. Nile na machine kaka.
Niwe. Hela.
Totobele tona mona eboka ya mwana e, amwana e yolele wa ela viwango e.
Hela. Ehe.
Totobele tona mona eboka ya mwana e, amwana e yolele wa ela viwango.
Tatobele tonamona eboka ya
Tani we angata wa to a aloke ibeta wa ibelela chuweyo namwe mwibalo namwe mwibalo lakizana na wale chaba basongani msonga wilya na tena niwe nashika ni boroboto bwane bono nana mbila nabola bwisoleta mbila lili benye ile nolo sisole chela mbila nikete eshile na ungwa sawa iyele na shilusha batata ba mama bashisolete mala maki mana belecha na malo mauta na woto mmokyo batata balongele mbochi namwe mwibalo namwe mwibalo elo.
Naswakelo, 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 naswakelo. Wamabenga bote. Ele moe. Oh, ele moe. Yes, songa na ngongo.
Sherehe hii ni sherehe ya furaha, sherehe ya buzazi. Ye bibi Alafaso ameshazaa batoto 8 na huu mwingine mwenyiko naye kuliziwa, mwenye akingali kuliziwa njo wa 8. Sasa njo tuko na furaha hapa, tuko tunakula, tuko tunakunwa. Sasa balitairisha, tulifurahi sana kwa sababu balitairisha bakwake kubukwe, balitairisha kuja kupigia mtoto wao kufanya sherehe na si ile sherehe tukaipokea kabisa kwa furaha. Tulipokea kwa furaha, tunafurahi sana sana, na sisi tukakutana tunatairisha juu ya ebo nabo bakule balikuwa na vyakula mambuzi karibu 2, na sie hapa tukatairisha mambuzi mawali sijue ma 25 ya bunga haiko na hesabu.
Nashukuru Mungu juu tunafika hapa kwa hii sherehe ya mtoto. Mimi kwa majina naitwa Sifa Byaombe, mjomba yake ya huyo fi mwenye anazala hapa, mwenye anamuita Magete. Tunafika hapa kufanya sherehe juu ya buzazi, anazala huko kwake Bukwe watoto 8, na tukawaza tukuye tu tuone watoto na wenzetu bazazi, tufanye sherehe ya kabambi, tujuane, huyu ajue mwenzake na ajue mwenzake, na tujue watoto. Na ndio maana tuko hapa, tuko na sherehe ya kabambi ya kabambi ya kabambi. Tunafurahi sana tena sana tena sana juu tunaonana na tunapiga chakula. Sisi tunaleta mambuzi 2 na marowe na mabunga na maragi na mchele, tunapiga na masoda tunakunywa. Na hivi tuko na sherehe ya kabambi tena sana tena sana, tunapenda sana. Na wenzetu wote tuko sisi wote hapa tu tunaimba, tunacheza.
Asante.
Tunashukuru sana kuona kitoto kichanga tena kinakuya, na ndio maana tuko hapa kwa sherehe.
Aya, pengine ningekwenda kuuliza tena swali lingine, na hili swali nitakwenda kukuuliza wewe. Hivi unategemea kama ilivyopangwa, kama ilivyo program ya sherehe hii itakwenda kuisha siku gani?
Itaisha leo hivi na kesho tunarudia kunyumba.
Yani inaonyesha kwamba katika familia yenu ambayo ni ya upande wa mwanamke kuna wale ambao wamekuja wametoka sehemu za mbali.
Tunatoka sehemu ya mbali, tunatoka Nundu,
Natoka Nundu. Nundu ni sehemu gani? Sijui Nundu ni Kaboke aiza vipi?
Kaboke.
Asante sana mama tunakwenda kuuliza tena swali lingine huku upande wa mkono wangu wa kushoto. Mama, nitakwenda kukuuliza swali hili. Mnasema heti hii ni sherehe ya mzazi, sherehe ya uzazi. Sasa hapo kwa uzazi hapo ndo kunanichanganya. Sijui kwamba uzazi mama huyu aiza mwenye hapa, aiza mwanamke mama mwenye nyumba wa hapa amekwenda kuzaa mtoto, aiza mtoto huyu alikuwa ameshazaliwa ndo akakumbukwa na wakwao kuja kumwangalia.
Mama huyu sawa, mke wetu ameshazaa batoto 8, 7. Sasa huyu mwenyeko kuliziwa ni mtoto wa 8. Sasa abo bote batoto ndo bakakumbukwa sasa bakuye kubangalia, na sie tukafurahia sana, na sie tukatafuta, na sie vyenye bageni batakula, ndo tukakutana hapa, ndo kusema furaha, furaha iko kwa furaha kabisa, inaendelea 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 mpaka kisi tutasindikiza bageni.
Okay sana mama kwa swali hilo ambalo umekwenda kunijibu. Moja kwa moja tena narudi mkono wangu wa kuume ambako kuko mama huko. Mama, wewe katika familia hii, nitakwenda kukuuliza tena katika familia hii, nadhani kama wewe uko katika upande wa mwanamke, yani wa mama mwenye nyumba hapa, wewe ni kama nani yake mama mwenye nyumba hii?
Mimi ni mjomba yake wa mwenye nyumba hii,
Mjomba wake wa mwenye nyumba hii ni kivipi? Mjomba wake yani tuseme ameolewa na, yani tuseme umeolewa na mjomba wake wa mwanaume, haiza wewe ndo mjomba wake?
mama yake ya huyu mwenye anaolewa hapa njo dada yake ya bwanangu.
Mimi kwa majina naitwa Byaombe Songo a la facon.
Anasema naitwa Byaombe Songo a la facon, ndo jina lake mzee ambaye amekwenda kutualika hapa kwenye tamasha hili la familia. Mzee, nitakwenda kukuuliza kutokana na hii tamasha ambayo inakwenda kupitikana hapa. Naona wanawake wako wengi sana, wakina mama wanacheza, sijui mchezo ile asili asili, sijui soba, mambo kama na hayo. Tamasha hii inakwenda kuwa kwa ajili ya nini?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali kama na hilo. Événement hii iko munjia mbili. Njia ya kwanza, tangu nioe mke wangu nimuoe kutoka kwao kuingia kwangu. Wa kwangu bukwe nilikuwa siwaona hapa kwangu. Yaani wakwetu bukwe kwanza wa mama mkwe, wa shemeji zangu, wa shangazi yangu, wajomba, mimi na mke wangu tushazaa watoto wengi sana. Hivi kwa leo tunahesabu watoto 8. Wale watoto 8 muna wanaume wawili na tuna wabinti 6.
Na pengine wapenzi watazamaji wangependa kufahamu tamasha hili mnalipitisha kiasili haiza mnalipitisha kivipi? Maana naona hapo mnapiga nyimbo zile za kiasili asili, sijui Sombele ono Balanga. Sijui ungeelewesha pengine watazamaji nyimbo hizi haiza tamasha hili linakwenda kupitikana kiasili haiza je?
Tamasha hili ndugu mtangazaji, nitasema kama inapita munjia mbili.
Naam.
Njia ya kwanza inapita katika Kikristo, sababu familia zetu sisi sote wawili ni familia ya mke wangu, ni familia yangu, kuna Wakristo.
Naam. Nyote ni Wakristo.
Na ilibidi kwanza waanze kwanza na nyimbo za Ukristo na baadaye wamalize sasa na nyimbo za asili. Na ndio maana kwa sasa unaanza sasa nyimbo za asili, lakini tulianza kwanza na nyimbo za Ukristo.
Sasa. Okay. Naam, ndugu, kuna kitu ambacho kimekwenda kunichanganya pale ambapo nimeona watu wa kwanza waliingia, yani wanawake walikwenda kuingia sijui na mbuzi mbili, wakaingia sijui na roe, wakaingia na ilikuwa ni vinywaji vile sijui Swiss.
Sasa wakaja kuwaambia wenzao eti hivi ndo tumewaletea. Alafu tena nikakuja kuona wengine wanakuja na vitu vingine kama mbuzi moja nyeusi hivi, wakaja na sijui maharage, wakaja na unga na mikeke. Sijui ungekwenda kuelewesha ndugu watazamaji ile ilikuwa ni nini ambayo imekwenda kupitikana hapo awamu yetu ya kwanza ambayo tulianza kwenye tamasha hili.
Ndugu mtangazaji, bila kukuchosha, nitakwambia kwamba katika mila na desturi ya sisi watu weusi ama sisi wa watu wa Afrika, tuna mila desturi ya kwamba katika seremoni kama na hii, wakati familia ya mke inakuja kutizama familia ya bwana, inabidi kwanza wenyewe waliagiza safari kama tutakuja, ndio wenyewe wanaanzaka kwanza kuzimana wale wenyewe waliambiliwa ile habari.
Naam. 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 Yeah. Naam. Okay.
Na ile mzimano yenyewe uliona ya kwanza wanatupatia chakula, mambuzi, vinini, ile ilikuwa sehemu ya familia ya kubuko yangu kwa kuzimana familia yangu mimi mme.
Huko.
Sasa ilibidi na sisi kama wenyeji, sisi kama familia ya mme, ilibidi na sisi tuwaonyeshe ya kwamba tuna furaha kubwa juu ujio wao. Haibidi tu wenyewe watukabidhi, watuzimane na sisi tuikale kimya, hapana. Yaani ile sehemu ya kwanza ilikuwa ya familia ya mke wangu, na ile sehemu ya pili yenyewe iliona chakula ilikuwa ya ngambo sasa ya mimi mme.
Okay.
Sasa yaani familia yangu nayo ndio ilionyesha furaha kwa kuzimana familia ya mke wangu.
Naam. Asante sana kwa mafasirio yako mzee. Pengine ningekwenda kukuuliza lingine swali. Hapa kuna vitu ambavyo nimekwenda kuona. Tudu ya kwanza, yani mara ya kwanza nilikwenda kuona wale watu wa kwanza walileta tu vinywaji, sijui vinywaji kama Swiss, vitu ambavyo watu wote wanatumia, Wakristu, watu ambao hawashiki dini. Sasa kitu ambacho kilikwenda kunishangaza, hao ambao walileta vinywaji tulu ya yani mara ya pili walikuja kuleta sijui Amusta, wakaleta sijui Primus, yani wakaleta pombe. Alafu tulu ya kwanza mimi sikuona pombe. Ile unaweza ukawaambia ndugu watazamaji wa SFTV kutokana na swala hilo ambalo lilikwenda kupitika. Wamoja walileta pombe, wengine pombe hawakuleta, wao walileta maji. Walileta vinywaji vya utamu tamu. Unaweza kuelewesha watazamaji ile ilikuwa ni nini?
Ndugu mtangazaji, kufuatana na swali yako juu ya vinywaji, ni kweli muhula ya kwanza ilikuwa vinywaji vya utamu.
Naam. Naam.
Familia yangu ya mimi tulizania labda ile vinywaji ya utamu labda itaridhisha na itatosha, lakini ilibidi ionekane baadhi ya familia ya mke wangu kuna wenyewe nao walitaka wakunywe vinywaji vya ukali.
Naam.
Sasa ilibidi tena tuingie tena katika ukumbe wetu tukamate vinywaji vya ukali navyo ili turidhishe wale wenyewe wakunywa vinywaji vya utamu. Ndio maana unaona pundi ya kwanza ilikuwa vya utamu. Baada ya kuonekana kama wote hawana ushabiki ya ule vinywaji wa utamu, ilibidi tukamate sasa ukali navyo ili kila mtu akunywe kwa ladha ama kwa guu yake.
Naam, asante sana kwa mafasirio yako. Swali la mwisho ili twende kutokomeza na twende kumaliza kabisa awamu hii na media hii ambayo tuko naye mzee A la Facon ambaye ametualika hapa kwenye tamasha lake la familia ili tuje kuhudhuria na kuona mengi kupitia SFTV. Basi mzee, tutakwenda kuuliza swali la mwisho. Hivi kweli kabisa kile ulichosema heti familia mmekwenda kujuana, hivi kweli toka hapo tamasha ilipoanza, hivi kweli una uhakika kabisa mmekwenda kujuana?
Sisi ndugu mtangazaji, najua kwamba unaona kujuana ina njia mingi sana.
Naam. Yeah.
Kuna mtu mwenyewe, kuna mara ulikuwa ukimwonaona, lakini wakati hauyamuona mu evenement moja tu, ule mtu hautamtambua haraka. Lakini yenyewe mimi naelewa kwa saa hii, hata ijapokuwa watu wanasema majina yao, lakini ile effect ya sisi sote kuchangia hii seremoni pamoja, kwa zile sura za pamoja, michezo ya pamoja na kukula pamoja, mi vraiment nakisha kama watu waishajuana.
Yeah.
Watu waishajuana kabisa, sababu ni watu wenyewe walikuwa wakionana barabara, walikuwa hawajitambulisha sababu hakuna kenye kilikuwa kiisha wapatanisha watu pamoja. Lakini kupitia michezo yenyewe ipitika hapo, kupitia hii mazimano yenyewe inapitika hapo, najua kama familia mbili vraiment zishajulikana na zishajuana.
Asante sana mzee. Nilikuwa naye mzee A la Facon ambaye alikwenda kutualika hapa nyumbani kwake kutokana na tamasha hii ambayo imekwenda kupitika hapa kwa siku ya leo. Pengine mzee ungenikumbusha mimi, pengine sijui tarehe leo ni tarehe ngapi?
Leo ndugu mtangazaji, ni tariki zenye azingipotea mwakili yangu, sababu ni siku mingi vraiment niko na jitaisha sana juu ya hii seremoni.
Na
Leo ni tariki 5 za mwezi wa 3 mwanao mwaka wa 2024.
Asante sana. Mwaka 2024. Naam, tunakwenda kabisa kutamatisha awamu yetu naye mzee Alafason. Sijui neno la mwisho ambalo ungekwenda kuisema mbele ya media ya SFTV na mbele ya wahalikwa wako, aidha wakwe wako ambao wamewasili na wameitika wito wako ili wawasili hapa kwenye tamasha hili.
Mimi ndugu mtangazaji, kama neno la mwisho, nitaanza kwanza na shukurani kubwa sana kwa watu wote waliopata kiu na njaa ya kuwajibika hapa kwangu, sababu sio kila mtu mwenyewe unaweza ukamuita kwa seremoni yako na kufikia, lakini hali ya kuona jamaa yangu yote inajaa hapa, ni kwa jomba yangu, kwa jomba yake ya mke wangu, ni kwetu sisi, ni kwao na mke wangu. Nina furaha kubwa sana kwa ujio wa watu wengi hapa kwangu. Neno la pili, ndugu mtangazaji, la kuchosha, hapa ina mzee wangu hapa.
Yeah.
Mzee wangu niko naye hapa, ningetaka yeye aacha anasalimia ikundi yenyewe ilifika hapa na yeye kuzidi kulishukuru tena kwa mara ya pili.
Okay, basi kwa hivyo umelileta swali kwa mzee, hakuna jambo ambalo limesha kuwa la kutatanisha. Basi mzee, tutakwenda kumuuliza hii ni familia gani? Maana huko pengine watu wa nje wanajiuliza, wale watu hatujui ni Wabembe, hatujui ni Washibe, ni Washibe ni kama mnavyosemaga Wabembe. Pengine watu wangefahamia kwanza hili kabila ni kabila gani na ni Bashibe ni vipi? Pengine ningeenda kusema.
Nashukuru sana kushinda kwa swali, ndugu mtangazaji. Sisi tunaitwa na jamaa ya Shamakuru, nyumba ya Rukwante, nyumba ya Songa.
Anasema eti ni Washamakulu. Nyumba ya
Rukwante, nyumba ya Songa.
Nyumba ya Esonga. Washamakulu unajua wako wengi, eh? Wako wengi katika hili tarafa la Fizi. Pengine ungekwenda kusema nyinyi ni Washamakulu wa wapi na mmetokea wapi?
Sisi ni Washamakulu kutoka Lumweno Byonga, ndio kwetu kwa asili.
Lumweno Byonga. Unaweza kunielewesha ni ngambo gani? Maana hilo jina ni la kigeni kwangu.
Ngambo ya milima, yani huko karibu na na nani na Murega.
Katika sekta ya Itombwe.
Seka Itongo.
Asante sana. Lingine swali nitakwenda kumuuliza mzee kutokana na tamasha hili. Maana naona watu wanapiga sijui maharage, wanapiga mchele, watu wanatumia vinywaji sijui mahamusta nini na nini. Pengine mzee ungekwenda kwa nini mmekwenda kufikiria maandalizi haya yawe ya kiprofessional hivi? Maana sijawahi kuona maandalizi kama haya ambayo mmekwenda kuyaandaa leo. Pengine ungekwenda kuelewesha ndugu watazamaji hivi ambavyo mmekwenda kuvipanga, mlianza kuvipanga lini na mpaka hivi ambavyo mmekwenda kufikia vinakuwa ni vinono na vitamu zaidi.
Sawa, tunashukuru sana. Hii nani tamasha manake tuliandalia hii tamasha kulingana na hii na mila ya Kibembe. Sasa sisi manake Wabembe manake tunakuwa na mila ya ebyele, ndio maana manake kwa siku ya leo tuko hapa ni ile ebyele.
Na kama mimi ninavyofahamu Ebyele, ninavyojuaga mimi Ebyele ni nazoeaga kufahamu kwamba ni mtu akizaa ndo wanaitaga Ebyele. Hii sijui ni tamasha, sikuona mzazi hapa ndo sielewi vizuri kama ni Ebyele ya nini. Pengine ungekwenda kuelewesha ndugu watazamaji wa SFTV waelewe kwamba Ebyele ni nini. Najua hilo Ebyele ni lugha la Kibembe. Wengi wangekwenda kufahamu Ebyele ni nini na pale ambapo panapokuwa Ebyele kuna nini.
Manake kwa kusema ebyele manake ni tofauti mbili. Kuna kuwaka ile manake mzazi sawa anazaa kuna nani kunani kwa hospitali kisha anaingia nyumbani, hiyo sawa ni ebyele. Lakini hii ebyele ya siku ya leo hivi sawa ni ebyele en general sawa, tabu manake tuoe mke wetu tuko naye kama ni watoto sawa. Sasa njo familia nani sasa kwa familia ya ngango na ngango sasa njo manake sasa ilidai ifanye sasa tamasha ya ebyele sisi wote kwa jumla.
Na pengine ungekwenda kuniambia tamasha hii zaidi sana imeundwa na nani na nani ambaye aliyetoa fikra hizi? Sababu mahali ambapo kuna watu wawili ujue kuna watu watatu. Sasa kuna mmoja ambaye alianza kutoa mawazo hii, Ya kuleta tamasha hii. Unaweza ukaniambia ni nani ambaye alitoa fikra hii? Sijui ni wakwe wenu aidha ni nyinyi ndio mlianza kutoa fikra hii ya kuunda tamasha hii ya siku ya leo?
Sawa sawa, manake mazuri sana kwa hii tamasha, manake walioanzilisha ni kwetu huku, sawa. Ndio sasa waliziona siku ni nyingi sana bila kuona watoto wao, sasa ndio wakatujulisha. Sasa na sisi ndio tuliwasapoti tukafanya hii tamasha ya Evyere, ndio maana manake tuko hapa kwa siku ya leo.
Pengine swali langu ningelirudisha tena kwa mwalikwa wangu A la Facon ambaye ni mzee ambaye ni msimamizi wa yani tuseme msimamizi wa tamasha hili na mzee wa upango hapa. Pengine mzee A la Facon, ningekwenda kukuuliza tena ueleweshe ndugu watazamaji wa SFTV. Hili tamasha hapa mmeliunda kwa ajili ya nini? Hilo ndo swali langu ambalo nitakwenda kukuuliza.
Sisi ndugu mtangazaji, kama alivyoongea pale mkubwa yangu wanamuita Omari Kisonga, ni kweli hii tamasha wenye walilianzisha ni wakwetu huku, na wakati walipopata mawazo hawakulianza bila kutuuliza na sisi. Tuna mawazo kama na haya na nyinyi mnaona kama na haya. Wakati tupatie mawazo na sisi tufurahisha sana, ikabidi kule kwa wajitayarishe na sisi tukajitayarisha. Yaani mawazo ilitoka kwao, na sisi tukaikamilisha sasa. Ndio.
Okay, asante sana mzee. Pengine wewe ungekwenda kuongezea zaidi kutokana na yale ambayo amekwenda kuongea hapa mzee. Hili tamasha mmeliunda kwa nini na mmefikiria nini ili mliunda tamasha hili na litakwenda kuwa na msaada gani katika ndoa zenu mbili ambazo zinakwenda kupatikana hapa siku ya leo?
Nashukuru sana mtangazaji katika swali hilo, ninashukuru sana na nina furaha moyoni mwangu kwa sababu hili tulikuwa tunatokea, hatukuwa na pendekezo yoyote, lakini wakati wa mawazo wale wasonganyi wetu walipofikiria hili wakatuarifu, tulikuwa na shauku na sisi tuliandae pamoja kwa mawazo, baadaye tukafikiria sasa kulitimiza, na hiyo ina faida kwa watoto wetu ambao ni kizazi kipya kitakachokuja, ambao watakuwa wanawaonyesha kwamba haya ndio mambo iliyotendeka kwa wazee wetu, na sisi tukamate mfano kama na huu kwa sababu ya kuendelea kifamilia.
Okay, pengine mzee ungekwenda kukumbusha ndugu watazamaji jina lako.
Mimi bwana mtangazaji, manake naita kwa jina la Omari Esonga, kama vile mzee alivyoongea. Mimi manake ni Shama Kulu kwetu Kanaweni.
Asante sana. Unasema eti wewe ni Mshamakolo. Yaani hapa watu wote walio hapa, swali hili litakwenda kuwa kwako mzee. Watu wote walio hapa ni Washamakolo, haiza kuna wengine ambao si Washamakolo?
Hapa ndugu mtangazaji, kuna jamaa nyingi sana, sababu hii tamasha inayo mchangamano wa jamaa.
Jamaa nyingi sana.
Hapa kuna Washamakolo sawa vile familia yangu mimi. Hapa kuna Washilambo sawa vile wajomba yangu mimi. Hapa kuna Wanyindu sawa vile wakwetu huku mimi.
Okay.
Na kuna pia tena Wanyindu wengine jamaa kama vile wajomba yake wa mke wangu. Yaani na kuna hata marafiki ziko hapa. Yaani kuna mchangamano sana wa jamaa.
Yaani unakwenda kuelewesha kwamba hapa kuna kabila nyingi, aidha mchanganyiko wa jamaa ambazo zimekwenda kupatikana hapa. Asante sana kwa mafasirio yako mzee A la Facon pamoja na wazee wako ambao tuko nao hapa kwa siku ya leo kutokana na sherehe hii ambayo imekwenda kupitika kwa siku ya leo. Mzee, mimi nimeona hapa nilipokuwa hapa na nilipofika hapa nimeona wamama wengi wanacheza sijui esoba ile mnaitaka katika lugha la Kibembe. Katika hizi tamasha za Kibembe kiasili hiyo kucheza esoba wakati kuna wakwe inaruhusika haiza hairuhusiki?
Kufuatana na mila na desturi za kabila zetu za Kibembe, wakati watu wanapoandaa sherehe kama na hii kwa kuonesha furaha kwa watu wengine, ili waige mfano huu, ni lazima wacheze waoneshe furaha, si kilio hapana.
Okay, asante sana. Sina mengi ya ziada, pengine mngekwenda kutoa tu kabisa shukrani za dhati kwa sherehe hii ambayo imekwenda kupitika leo. Tutaanza na mzee aende kutoa shukrani za dhati kutokana na sherehe ambayo inapitikana kwa siku ya leo.
Mimi ndugu mtangazaji, nashukuru sana tena sana kwa ujio wa watu wote kwa ajili ya tamasha.
Asante sana, tunakwenda kwa mzee, na wewe ungekwenda kutoa shukrani za dhati kutokana na tamasha hii ambayo imekwenda kutokea kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, napiga shukrani sana za dhati kwa kila mmoja aliye hapa aliyeacha shughuli zake kwa ajili ya tamasha hii. Mungu azidi kumubariki sana, awe na moyo wa shauku wa kufanya kama na hii.
Okay, pengine tunageuza tena mic kwa mzee ambaye atakuwa ni wa mwisho. Shukrani zako za dhati ambazo ungekwenda kutoa kwa familia hizi ambazo zimewasapoti na kukubali kabisa kadi ya mwaliko wenu ili kuwasili hapa. Maana mzee amekwenda kusema hapo, si wote ambao walipata neema hii ya kuwasili hapa kwa siku ya leo. Acha tumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Wakristo wanasemaga. Basi mzee, ungekwenda kutoa shukrani za dhati kutokana na tamasha hii ambayo imekwenda kupitika kwa siku ya leo.
Haya bwana mtangazaji, hiyo maanake ni shukurani kubwa kwa siku ya leo kwa kukutana tu hapa sisi wote kwa jumla kama vile familia mzima na marafiki na wandugu na wengine wote, manake tunashukuru Mungu sana, manake azidi kutusaidia kwa mambo kama na haya kila siku.
Edina sawa. Oni mwana wa mama Laeli. Mile na mashintaka. Totobele tonamona eboka ya mwana e, amwana e yolele wa ela biwango e. Totobele tonamona eboka ya mwana e, amwana e yolele wa ela biwango. La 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 e. Totobele tonamona walokonzo mwana, amwana e yolele wa ela biwango e. Yo yo yo. Totobele tonamona walokonzo dada wa ela biwa e. Yo yo yo. Benu malando bonga male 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 male. Benu malando bonga male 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 male. Ni malando bonga male manjo male male. Ni malando bonga male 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 male. Benu malando bonga male manjo male male. Malando bonga male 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 male.
Yeah. Takabele tunamona eboka ya mwa amwana yolele waela biwango e. Tatwabele tunamona eboka ya mwana e amwana yolele waela biwango e. Tatwabele tunamona eboka ya mwana amwana yolele waela biwango e. Tatwabele tunamona eboka ya mwana e amwana yolele waela biwango e.
Benu malando bonga male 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 male. Benu malando bonga male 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 male. Ni malando bonga male manjo.
Amena. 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 Lwanganya niswake lwalele mangi. Mbaka namona na mane meso na lwenge lwaingila ngwane tembe. Amen.
Ibotwa lya mwekwangi ibotwa lya mpira. Imanyana ekyo basifa ya kwanza. Abe jangi. Amena, amena. Mwabo byele. Amena, amena. Imanyana. Ele kuma ya kwanza imanyana. Ndombaka munaebaka mwamanyana. Nabe numwabo ndamu. Mwetanyanyangela bino ana mosaba. Osango mwe mwakwela kote wanakikike. Umo mama ale umo kaka ale lo bakatike. Lakini nga mwamanyana. Muzosangana bile bulaya bile misesi. Leshili etama yambi. Obongole ono. Karibu. Inongenele ono wachule lole. Misao beni lombaka mwichana. Na bibi apanika itenda tomanyane. Ele sifa ya ngoma. Na mwabo bebe. Tokanyamanga ile tisangana. Longe mwele omba atende ela pelo chabalaka bikume byangeni mo mkolo. Bishi bileleshe ne kabito na mwabo byele. Lombakairi wa wini kuliko. Takula bugali. Nangomale mohe wa mtekumalamu ale mobali ahegwa mutundu lobaka na tende sana. Taonda tomanyane. Ine noni kyobo chikwa roda na. Imane no. Roda na. Nano mbocha mwene noni mwambani wa bana. Iwabela mbele na. Nicho ba mwamba wa balambo. Mwenda bula. Akela iweto wa meya. Ine iyo la mbele. Iyo la numa. Ewanjike libele inongena kyanyesha. Bechu anya kyo echi. Abo ya ochi. Chimana anya kyo wa wasati. Wabo shikala bibi. Ono bwana wambele na kali ya. Bini byalondana bama. Bini byalondana bama. Na ashikibele nyake undai. Na mwabo bye. Mana ne kitu la tumbo ya mama. Ndio. Bala bana kana be. Mwabo byele. Emo imba bochwa ma. Wane mbololo nga komplemo. Emo imba mu. Basi. Olole mwamba wa shana mo. Mkolo wa na mwana wa micho. Na mwabo bye. Eno misi ayale ebe. Ekene mama wo. Eno misi ayale ebe. Inabo iyo lambele na. Inabo wa ba. Ono insoshi na ono alombe. Ike hali ole ono. Imanyana ele yangeni mwana. Imanyana le dada emo. Mwambolo alonge bato bayibele. Lakini mwana omanyana mwenda mwana ndola kasito chini. Asante. Kwa mwana na bino lakini ibelela lele ma. Sachi tosangala. Otenda mama wa ibelela. Bobo on. Walo bai. Talo sangana la kala ke mo bele bodi.
Iyo no ma iyo.
Kono awanda. Seki wa ila ndomela.
Asante.
Na mwabo bye. Tumile ano bato bani. Lakini tuke bana kombelea kolonga. Na longe nicho shukuru Mungu lo bakacho ba to ganga iba o. Ame jani. Na ole shi abi. Bantu wale oh. Ana wa.
Ine nonge ni kiogochiwa omina mbere chilontina.
Niki ana buka ali mno luno usuku na bunye. Ine nonge familia yani wani mokya maya ni ndome.
Ine mwichi wakiwa mto.
Wani mto. Ite ono twasangana na mno luno lusuku wani mwana iula yani. Uba acha. Simama mera. Oh no emmer. Maseke iyo mawani ntolo.
Simama
Oh no ichina lyabo. Mmera wa mabo. Mwicho wetu ono, mwicho wani. Moke wa yani wa mabo. Wani mwale achi mto wani mwale achi. Ni bangi baya ori nyakyo furaha ya ori. Furaha na kya ori bangi tata batawanyika taba ile. Ibi byo tata. Decho bangi twasowa kiro imona twaola mno twakaribishiwa na bashia makulu byangene. Twafurahi mama. Mwakole.
Nonge niso presente byane bisambo nonge byato binabika bamashefu watanga. Namona nonge shina tumishilanda ubashi eki nabo cha evo ibyane bisambo bino babinkubona bindogo. Yani twaondana sana bano. Sawa sawa, twashukuru.
Sawa, tunashukuru.
Alemanya.